Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Ndugu zangu katika iman, tulizungumzia shurutul amal wa sifatul mualij. Tulizungumzia sifa za kazi ya tiba, sharti za kazi ya tiba na sifa za tabibu. Tukazungumzia kulingana na aqwali ulama. Tukapata kwamba mwanzo lazima tuone ni hukumu gani ya kazi hii, na tukiipata hukumu yake kwamba ni wajibu. Sasa leo tunataka kuzungumzia hizo sifa zenyewe za mtu ambaye anafanya kazi ya tiba. Na labda utajiuliza swali kwamba kwa nini tunatafuta mambo kama haya kuyaeleza, kwa sababu kuna kipengee muhimu ambacho sisi tumekiandaa katika Judai Dawa Group, mimi nikiwa amiri wa grupu hii ya Judai Dawa Group, kwamba kuna lazimika kufanywa marekebisho katika mfumo wa dawa, na hii ni mada ambayo inakuja mbeleni. Nafikiri biidhnillah tukiwa pamoja, Mungu akitupa afya, tutaweza kuzungumza mengi, kwa sababu mfumo wa dawa kwa muda huu sasa unaenda ndivyo sivyo kwa wasomi na hata wale ambao pia sio wasomi. Wengi wamejitokeza ambao sio wasomi wakajiingiza kwenye misingi ya dawa na ikawa dawa inaenda hivyo sivyo. Na yote imesababishwa ni kwamba wasomi wapo, lakini wameacha usomi wao wakafata mambo ambayo ndani yake ukiangalia ni mambo ya kidunia. Ikawa sehemu kubwa wanapiga vita kazi ya dawa kuliko kuisapoti wakiwa wako ndani ya dawa. Kwa hivyo kipengee chenye ambacho tumekiandaa katika Judai Dawa Group, tumepanga tuna mambo manne ambayo tunazingatia, ambayo ndani yake na neno ambalo tunasema ni taghyir, mabadiliko. Lazima kupatikane mabadiliko katika mfumo mzima wa dawa. Na ikiwa dawa kutapatikana mabadiliko, basi ni lazima tuangalie upande wa tauhidi mwanzo, kina nani ambao au namna gani watu huihujumu tauhidi kwa misingi ya dawa, na tunakuta kulingana na sifa ambazo tutazitaja hapa na sharti, na wale ambao wanafanya kazi hii ambao asili yake ni kazi ya tauhid lakini inatekelezwa ndivyo sivyo, yote ni lazima tuweze kuwekana sawa, kwa sababu dawa au tiba ya sheria inatangaza tauhid, na kama inatangaza tauhid lazima mwenye kufanya tiba ya sheria awe ni muwahid. Akiwa si muwahid, si mtu wa tauhid, basi lazima sheria hiyo itafanyeje? Itamshinda. Na hawezi kuwa muwahid, ni lazima awe anajua Qur'an. Sasa hapa ushindi wa vita vyetu ni kwa mtu mwenye tauhid, mwenye aqida, mwenye aqida safi, na vile vile awe ni mtu mwenye ilmu ya dini. Sasa tukapata kwamba maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullah kwamba kazi hii ya tiba ni sehemu au ni jihadi fi sabilillah. Ikiwa tumepata kwamba ni jihadi fi sabilillah hii tiba, kwa sababu tunapambana na mashaitani, tunapambana na watu waovu, basi bila shaka kuna maneno ambayo nayazungumza kwamba maswali ambayo yanakuja baada mtu kujua kwamba tiba hii ya sheria ni jihadan fi sabilillah. Akasema idhan hal yuharibu almuslim aduwahu bighairi silahin wala zadin, je, inawezekana Muislamu kupigana na adui yake bila silaha wala akiba yoyote? Bila shaka haiwezekani. Hata Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an amesema wa'iddu lahum mastata'tum, jiandaeni kwa wao namna mnavyoweza. Kwa hivyo kujiandaa kwa makafiri namna tunavyoweza ni kuwa ni lazima tuwe tunafata maandalizi ambayo tumefundishwa na Qur'an, ambayo yako ndani ya Qur'an, na maandalizi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea wazi katika vita hivi ambavyo tunapambana na shaitani. Kwa hivyo ikiwa ni maandalizi rasmi, kwa kuwa haiwezekani mtu kupigana vita bila silaha, asema lazima mtu aweze kufanyeje? Kujiandaa katika vita kama hivi. Sual yajibu an naqifa alayhi tawilan, swali hili linafaa tuliketie sana na kulifikiria sana kwamba ni lazima tu tumejiandaa kisilaha. Wadhalika Na hilo anasema Ibn Taymiyyah, liannani fil haqiqati. Ibn Taymiyyah anasema hakika mimi kwenye uhakika wa mambo ninayozungumza, qad qabaltu ikhwatan kiraman, nimekutana na ndugu zangu watukufu waheshimiwa, yaamaluna hadha al-amalu, ambao wanafanya kazi hii ya tiba bila adna silahin wala zadin, bila ya silaha yote ambao wanajikurubisha nayo katika silaha hiyo, wala akiba yoyote, ambao ni mtihani mzito, huwezi ukapambana bila silaha. Na ndio maana tukasema ni lazima mtu awe yuko kwenye maandalizi kamili. Kwa hiyo hizi silaha tutakuja tuzitaje moja baada moja katika silaha za kupambana na sheitani, katika silaha za kupambana na sihiri, katika silaha za kupambana na hasadi, na katika silaha za kupambana na kijicho, ili watu wawe wanaweza kujiandaa vizuri kwa silaha kama hizi. Lakini baadhi ya silaha atazitaja hapa, zile silaha muhimu, mwanachuoni atazitaja silaha muhimu hapa, na itakuwa ni miongoni mwa sehemu ya kuweza kuzingatia maneno kama hayo. Kwa hivyo anasema ana uhakika kabisa kwamba kuna watu katika ndugu Waislamu ambao wamekabiliana na kazi hii, lakini hawana silaha za maana wala hawajajiandaa kulingana na kazi kama hii. Na ukiangalia maandalizi kukosekana ni kwa sababu mara nyingi mtu hukurupuka kuingia kwenye tiba hii ya sheria kwa mfumo kazi, si kwa mfumo dawa. Tunasema kwamba ikiwa kuna maandalizi kisawasawa kwamba uko kwenye jihadi, hata yuko aliyoko kwenye jihadi hula hupata riziki zake kutokana na ncha ya upanga. Ikiwa hupata riziki zake kupitia ncha ya upanga, lakini si kwamba kupigana kwake jihadi ni kwa sababu apate riziki, la, kupigana kwake jihadi au mpiganaji jihadi anahitajika awe litakuna kalimatallahi al-ulia, lazima iwe anapigana ili iwe neno la Mwenyezi Mungu ndio ambao liko juu. Ikiwa ni kwa ajili ya neno la Allah kuwa juu, basi bila shaka itakuwa jihadi yako itakuwa iko katika msimamo ambao ni wasawa. Kwa maana hiyo ni kwamba hata katika maandalizi yetu ya kivita kupambana na mashaitani katika tiba hii ya sunna, tiba ya sheria, tunalazimika tuwe maandalizi yetu ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kila kitu, bali unahitajika manufaa yatokee baada ya nini? Baada ya kazi kufanyika, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekuhurumia na wewe ukapata chochote. Kwa hivyo isiwe ni malengo kwamba malengo yetu ni kuhakikisha namna gani tutatia kitu mkononi ndio kazi hii kufanyika. Ndio maana mara nyingi tunafeli, inafikia wakati watu wanapata aibu katika kazi hii ya sheria ya tiba, ama wanawadidimiza watu katika shirki badala ya sisi kuwaokoa watu katika kutoka kwa shirki kuwaleta katika tauhid, ambayo ni sehemu moja katika makosa makubwa sana. Akasema faraaitu alba'd minhum, nikawaona baadhi yao, la yuhsinuna qira'ata alquran mutlaqan, mutlaqa kabisa hawawezi kuisoma Qur'an, baadhi ya wenye kufanya tiba. Haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah. Kisha ikiwa sasa huyu ni mfanyi tiba wa sheria, tiba ya sheria ambayo ni ya sunna, lakini hajui kusoma Qur'ani, bila shaka huyu amekosa maandalizi, bila shaka huyu ni hajui analolifanya kabisa. Kisha akasema walau akhbartuka anna al-ba'd la yuhsinu qira'ata al-Fatiha, na nikikuelezea kwamba baadhi yao hawajui hata kuisoma Qur'ani suratul Fatiha vizuri, ina maana kwamba watu hawa hawako kwenye maandalizi rasmi ya tiba. Wal ikhlas, na vile vile wamekosa kuweza kuisoma suratul Ikhlas, pia hawawezi kuisoma, na mtu yuko kwenye tiba, na hizi ni katika sura ambazo ni mama katika swala zima la tiba, suratul Fatiha na Ikhlas na kina Ayatul Kursi, zote ni katika aya au sura ambazo ni mama katika tiba. Lakini maala asafu utakuta mtu anafanya tiba lakini hizi sura muhimu hazijui. Kisha sema wa aqsamtu ala hadha la kuntu sadiqan ghaira hanithin, na lau nikiapa kwa ajili ya haya ninayoyazungumza. Huyu mwanachuoni anasema lau nitafanya kiapo kwa haya ninayoyazungumza ningekuwa ni mkweli kabisa, si mwenye kudanganya. Na ni kweli. Chunguza wengi ambao wanafanya kazi hii, utakuta sehemu kubwa Qur'ani haipo, sunna haipo, iliyobakia sunna kwenye tiba hii kwa watu, kwa watibabu ambao wanaifanya ni kuonekana na muonekano wa Uislamu kwa kuwa amevaa kanzu, ama labda pengine amejiita ustadh, Basi muonekano huo peke yake ndio unatumika kwamba ni ngazi ya kuonekana kwamba mtu yuko kwenye tiba ya sheria, lakini uhakika ni kwamba ye ni mganga ama hajui lolote isipokuwa utapeli ndio uko mbele. Kwa hivyo ni lazima tuelezeane shurut na sifa za wenye kazi ili watu wajue kwamba hawa ni matapeli na hawa ni watu ambao wanaifanya tiba sahihi, ndio watu watatukiwe, kwa sababu kazi hii inahitajia mtu ambaye anaifanya mwanzo ikhlasan lillah, pili anaifanya kwa sababu ya kuokoa watu katika shida na kuwapeleka katika njia ambayo ni ya sawa, ama kuokoa watoke katika shida za shirki na shida za sihiri na shida za sheitani, ili waweze kumtekelezea Mwenyezi Mungu ibada kwa uzuri, nasi tupate utulivu, kwa sababu tuko kwenye kufanya ibada na kulingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kipengee hiki cha kuhusiana na shurut na sifa nitakomea hapa katika kipindi cha kwanza, na tutaenda awamu ya pili na ya tatu na ya nne ili tuweze kufahamishana kwamba ni sifa gani za mtu ambaye yuko kwenye tiba ya sheria. Tumepata ya kwanza ni lazima awe anaijua Qur'an. Hii ni sharti, ni lazima awe anajua kusoma Qur'an. Kisha mbele tutapata baadhi ya sifa zingine. Shukran wa jazakumullahu khair. Endelea kufuatilia kipindi chetu kwa sababu kuna mengi ambayo tunaenda kufahamishana katika kipindi kama hiki.